Mtazamaji wa Zinjibartv, kuna maradhi mengi ambayo yapo katika jamii yetu, lakini wanajamii bado hawana uelewa nayo. Na leo Zinjibartv tumefika hospitali ya Mnazi Mmoja. Tumekutana na daktari bingwa wa maradhi ya miguu rungu. Je, unaifahamu miguu rungu? Miguu rungu ni ile hali ya mtoto anayozaliwa ikiwa miguu yake imeelekea ndani na pia kupinda kuelekea juu. Hali hii hujitokeza mara tu mtoto anapozaliwa. Matibabu yake huanza mapema sana mara tu mtoto anapozaliwa. Je, ni vipi hutibiwa miguu rungu na ni nini hasa maana ya miguu rungu? Daktari wa matibabu ya miguu rungu hospitali ya Mnazi Mmoja, Dr. Adil Musa Harun, anaelezea jinsi gani miguu rungu hutibiwa na ni nini hasa maana ya miguu rungu.
Rungu ni hali fulani ambayo mtoto anakuwa anazaliwa miguu yake ikiwa imepinda kuelekea ndani, lakini pia inakuwa imepinda ikiwa imeelekea juu. Kwa hiyo hali hii inaonekana immediately tu baada ya mtoto kuzaliwa, na ikionekana condition kama hiyo, sisi na wale nurses wote ambao wapo na mzazi pale odini wanakuwa tayari tumeshaelimisha na wanakuwa wanatambua kwamba hii ni miguu rungu na sehemu gani sahihi ambao anatakiwa huyu mtoto apelekwe ili aweze kutibiwa. Na matibabu yake yanaanza mapema sana. Mapema sana kama vile mtoto anavyoonekana pale immediate baada ya kuzaliwa. Kwa hiyo na matibabu yake nayo sisi tunayachukua ili yaweze kuanza wakati wa mapema sana. Ndani ya siku 3 mpaka 7 tayari mtoto anatakiwa awe ameanza tiba. Lakini tiba yake inaitwa Ponseti method na inakuwa ina stage kama mbili kuu ambazo zinakuwa zinatumika katika kuweza kuondosha kabisa matatizo haya. Na lengo kubwa la tiba hii ni kuhakikisha mtoto anarejea katika hali ya kawaida na anapata fursa sawa na watoto wengine ambao wamezaliwa wakiwa hawana haya matatizo. Stage hizo, stage ya kwanza kitaalamu inaitwa correction phase, yani ni ile stage ambayo ule mguu tunakuwa tuna unyoosha urudi katika hali ya kawaida kwa kutumia POP peke yake, lakini POP hii inakuwa inafungwa kwa takriban wiki 6, lakini katika kila baada ya wiki moja siku 5 mpaka 7, maanake POP ile inatakiwa inabadilishwa. Kwa hiyo na inavyotakiwa kabisa, kwa vile mguu unapinda unaelekea ndani alafu juu, maanake inatakiwa kabisa wiki ya kwanza ya POP iwe tofauti na wiki ya pili, kwa sababu wiki ya kwanza ulikuwa kama ndo wa awali, lakini wiki ya pili inaonekana tayari matibabu yameanza. Kwa hiyo inatakiwa ionekane development katikati. Kwa hiyo mpaka mtoto anafika wiki ya 6, manake at least unazikuta zile dalili zote ambazo zilikuwa zinaonyesha za mguu rungu zipo zinakuwa tayari zimeshaanza kuondoka. Lakini katika baada ya kumaliza hizi wiki 6, baadaye mtoto anatakiwa, wapo baadhi asilimia kama 90 wanaenda katika stage ya katikati inaitwa intermediate stage, ambayo stage hii watoto wanakuwa wanaenda kufanyiwa operation mdogo nyuma ya msuli wa mguu. Katika mguu wa binadamu kunakuwa kuna msuli ambao uko nyuma, ule kwa watoto ambao watazaliwa wakiwa na miguu rungu ama clubfoot unakuwa unakaza. Kwa hiyo msuli ule unaenda huko unafanyia operation mdogo, unanyooshwa. Baada ya kunyooshwa, mtoto anarejea tena kwenye POP ambayo atakaa nayo kwa muda wa siku 3 ili kuruhusu ule msuli uweze kupona kwa vizuri, na baadaye anaenda kwenye stage ya pili ambayo inaitwa maintenance phase. Hapa mtoto anakuwa anatumia kiatu maalum, sisi kitaalamu tunaita foot abduction brace. Inakuwa ni buti mbili, wa upande wa kulia na upande wa kushoto, lakini katikati kunakuwa kuna kama chuma fulani maalum ambacho kinausaidia ule mguu ukae kwenye position ile ya uhalisia na position sahihi kwa ili mtoto aweze kufanya shughuli zake.
Je, miguu rungu husababishwa na kitu gani hasa? Dr. Adil anaendelea kufafanua zaidi.
Inaonekana kwamba hakuna sababu maalum ambayo imesababisha matatizo haya kuwepo, lakini inaonekana kabisa kwamba kuna baadhi ya mambo yanawezekana yakatokezea, sisi kitaalamu tunaita predisposing factors, zinawezekana zikatokezea, basi watoto wakazaliwa na matatizo haya. Na matatizo haya asilimia 25 yanatokana na historia ya familia. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba kama familia ikiwa ina mtu ambaye aliwahi kuathirika akiwa na matatizo haya ya clubfoot au miguu rungu, basi kuna asilimia 3 mpaka 10 ya mwingine kuzaliwa katika familia hiyo. Kwa hiyo hiyo ndio situation. Yani yanaonekana kwamba upande mmoja yana masuala ya urithi, lakini kwenye upande mwingine inaonekana kabisa kuna baadhi ya sababu ambapo sisi kitaalamu tunasema kwamba kuna secondary causes. Kwa mfano, labda watoto wakiwa wa mapacha katika tumbo la mama, maanake kwamba kuna ile abnormal position ya mtoto kukaa kwenye tumbo, kuna ile jinsi ya mtoto anavyojibana akiwa katika tumbo, Manake ile inawezekana ikasababisha mtoto akazaliwa akiwa na miguu rungu. Lakini sisi kitaalamu miguu rungu ambayo imetokana na just kwamba ile contraction tu ya uterine inaitwa positional clubfoot, na inakuwa inatibiwa kiurahisi zaidi.
Ni changamoto gani zinazojitokeza kwa wazazi katika kutibu miguu rungu?
Hamna kabisa changamoto kwenye swala la tiba, kwa sababu kama wataalamu ambao wanashughulika na masuala ya miguu rungu tunao nchini. Tunashukuru sana katika hilo, tunashukuru serikali na baadhi ya wahisani wanasaidia sana kuwapatikana kwa hawa wataalamu. Lakini pia changamoto kubwa hii inakuja sana kwenye upande wa familia, na hapa ni ile namna ya supporting, yani manake familia kumsupport yule mtoto, manake nakusudia baba mama wamsupport, na wanatakiwa wao ndio ile namna ya kuweza kupokea yale maelezo kutoka kwa daktari na kuyatekeleza. Hapa ndo kwenye changamoto. Kwa hiyo kama mzazi atashindwa kutekeleza yale masharti ya matibabu ya mtoto wake, manake baadaye kuna matokezeo ya mtoto kurejea kama alivyozaliwa, na hapo ndo changamoto inapoanzia. Na ndipo ambapo tunakuwa tunapasisitiza sana katika ile stage ya pili, mama lazima hapa uhakikishe mtoto huyu anavaa viatu kama sisi tulivyomwelekeza, na ikitokezea tatizo lolote, manake lazima kwanza ututafute sisi wataalamu ambao tunashughulika na utabibu wa maradhi haya ili tuweze kukupa maelekezo. Kwa hiyo ile compliance, yani wazazi kushindwa kufata yale masharti ya matibabu ya mtoto wake, ndo kuna changamoto kwa kiasi.
Je, kuna gharama yoyote ambayo hutumika kutibu miguu rungu? Na vipi wanasaidia wanajamii ambao hawana uelewa juu ya tatizo hilo?
Tunashukuru sana serikali ya SMZ kupitia wahisani tofauti tofauti. Matibabu haya katika hospitali ya Mnazi Mmoja ni free, na labda tu niweze kusema kwamba hawa wagonjwa ambao watakuwa wamepatwa na matatizo haya miguu rungu wanapofika kliniki yetu sisi tunawasaidia kila kitu, manake kuanzia POP anapata free zote, lakini pia kwa wale wagonjwa ambao wanakuwa kidogo wapo nje ya mji, kuna namna fulani ya kuwafanyia pia, tuna uwezo wa kuwasaidia hata nauli ili waweze kuwa hawakosi kuattend kwenye kliniki ya miguu rungu. Tunashukuru wazazi wanajitahidi sana jinsi ambavyo, kwa sababu nini ambacho tunakuwa tunafanya wakati mtoto akiwa ameletwa kwenye kliniki yetu. The day one ambayo mtoto anakuwa ameletwa kwenye kliniki yetu, tunakuwa tunaitumia siku ile kwa kuelimisha pekee, yani manake yule mzazi, na tunapendelea sana wazazi waje wote wawili kwa kuepuka changamoto nyingine ambazo zitatokezea ndani ya familia ambazo sisi tutakuwa hatuzioni. Kwa hiyo tunahitaji wazazi wote wawili wawepo, na hapo tunaanza kuwapa taaluma ya kutosha ili waweze kutambua na waweze kutambua thamani ya matibabu yale, na waweze kutambua pia ni kwa namna gani mtoto yule anaweza akarejea katika hali ya kawaida. Kwa hiyo wazazi wanajaribu kupokea positively, wengi kati ya wao, naweza nikasema hata 95% tunaenda nao sambamba mpaka katika hatua ya mwisho. Na hapa tunakuwa tunatumia jitihada binafsi na kwa kutumia wataalamu tofauti tofauti ili waweze kutusaidia kuchukua mawazo yote ya wazee na kuyapeleka katika lile tatizo, ili waweze kutambua kwamba hapa sasa kwa mtoto wetu ni muhimu sana kuliko katika mambo mengine mengine ambayo hayana msingi.
Takwimu zikoje visiwani Zanzibar kuhusu maradhi haya na ni nani hasa huathirika zaidi?
Kwa kila mwezi tunapokea kesi mpya 7 mpaka 10. Kwa hiyo hapo inaonyesha kabisa ni kwa kiasi gani watoto hawa wanazaliwa katika kisiwa chetu, katika kliniki yetu ya Mnazi Mmoja Hospital, kwa sababu Zanzibar ipo hapa tu, yaani kwa Unguja ipo hapa tu katika Mnazi, kwenye hii hospitali yetu ya Mnazi Mmoja. Lakini pia matatizo haya generally duniani, statistics zinaonyesha kwamba katika kila watoto 1000 mtoto mmoja mpaka watatu wanazaliwa akiwa na miguu rungu. Kwa watoto 1000 ambao watazaliwa duniani, mtoto mmoja mpaka watatu lazima watakuwa na miguu rungu. Kwa hiyo pia hiyo inaonyesha globally ni jinsi gani watoto hawa wapo. Lakini pia matatizo ya miguu rungu, statistic ndani ya Unguja na duniani kwa ujumla zinaonyesha kwamba wanaume, watoto wa kiume nakusudia, wameathirika mara mbili zaidi ya watoto wanawake. Kwa hiyo kama itakuwa kuna grupu la watoto wa clubfoot 10, maana yake wanaume wanakuwa wengi zaidi kuliko wanawake.
Wazazi ambao wamefika hospitali ya Mnazi Mmoja wanazungumziaje matibabu wanayoyapata na wana wito gani kwa jamii?
Siku ya migurungu ilianzishwa huko Amerika kwa lengo la kumwenzi mwanzilishi wa matibabu ya kutibu watoto migurungu. Lengo kuu ni kuelimisha jamii kuwa matatizo ya migurungu yanatibika kama matatizo mengine. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.